Wastahili kuabudiwa Bwana. Wastahili Yesu Kristo, wastahili Mwokozi Yesu, wastahili Muumba wangu, sifa zote takutolea, wastahili Yesu Kristo, wastahili Mwokozi Yesu, wastahili Muumba wangu, sifa zote takutolea, wastahili Yesu Kristo,
Yesu Kristo, wastahili Mwokozi Yesu,
Mwokozi, wastahili
wastahili Muumba wangu,
Muumba wangu Baba, sifa zote
sifa zote
takutolea,
twakutolea,
mwambie mara tena,
wastahili Yesu Kristo, wastahili Mwokozi Yesu, wastahili
paza sauti yako ukimwambia, mwambie wastahili Mwokozi Yesu. Hallelujah Lord, wastahili Muumba wangu,
Muumba wangu, sifa zote
sifa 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 sifa, wakisema wakisema
twakutolea, wastahili ewe Bwana,
wakisema
wastahili
oh, Bwana, wakisema wakisema
wastahili
Tunanyenyekea mbele ya uso wako Bwana, tukisema wastahili Bwana. Yeah. Mwambie tunakuabudu. Tunakuabudu. Mwinulie Bwana mikono yako. Mwambie Bwana. Mwambie mara tena ili apate kukusikia. Tuna mwambie tunanyenyekea. Tunanyenyekea. Nyenyekea mbele zake. Nyenyekea. Mwambie Bwana tunakusujudu Bwana. Tunakusujudu Bwana. Tunakusujudu Bwana. Tunakusujudu Bwana. Mwambie mara tena tunakusujudu. Sujudu Bwana moyo wangu. Moyo wangu sujudu Bwana. Moyo wangu mwabudu Bwana. Moyo wangu sujudu Bwana. Moyo wangu sujudu Bwana. Bado mwambie tunakusujudu Bwana. Moyo wangu msujudu Bwana. Moyo wangu msujudu Bwana. Moyo wangu mwabudu Bwana. Moyo wangu mwabudu Bwana. Mwambie tunakusujudu Baba. Moyo wangu abudu Bwana. Moyo wangu tukuza Bwana. Moyo wangu tukuza. Yeah. Tuna sujudu wakisema, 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 mwinulie Bwana mikono miwili. Wastahili Bwana. Say yeah. Yes, come on, Lord. Come and take control. Come and take control. Say yeah. Wakisema, wakisema Baba, wakisema Baba, wakisema Baba. Say, mwambie mara tena, mwambie mara tena, Bwana upokea. Sema wastahili. We worship you, Lord.
Haya, tunaingia katika nafasi ya kuzungumza na Bwana, na ukisoma Bible katika kitabu cha Joel chapter 2 ukianzia verse 25 kuteremka, inazungumza kuhusu restoration. Na usiku wa leo ni vyema tuombe Bwana, kwa sababu kuna urejesho ambao anaufanya usiku wa leo. Anasema ya kwamba yote ambayo yaliyoweza kuangamizwa, yeye ndiye Mungu ambaye anaweza kurejesha. Akazungumza kwa Israeli, akamwambia nyakati hizo nazo nitakaporejesha chochote kilichoharibiwa, Nitamimina roho wangu juu ya watu wangu, wanaume kwa wake, atamimina roho wake. Na usiku wa leo ni vyema tumwende Bwana kwa dakika tulizo nazo kama 50 za kuomba. Tuombe Mungu kwa sababu ya urejesho, spiritual restoration, even physical restoration, marriage restoration, business restoration. Maana ndivyo Bwana amekusudia kutenda usiku wa leo. Kwa hivyo ni vyema tumwende Bwana, tukaandae mioyo yetu kwake, kwa sababu alichokusudia kukitenda usiku wa leo, wacha tusalende kwake, wacha tukaondoe kizuizi kinachoweza kuzuilia urejesho wa aina hii ukaweze kutendeka katika maisha yetu, familia, urejesho. Makarabahandele babosia, kilichoharibiwa, kilichoangamizwa, Bwana ako tayari kurejesha, ako tayari Bwana Mungu wetu ambaye ndiye mwaminifu mkuu. Bwana, furaha iliyoibiwa, the joy of our salvation, ambayo iliibiwa usiku wa leo, amani iliyoibiwa, sherere bahanda makandi biginas. Ndiyo Bwana, mioyo yetu iwazi kwako usiku wa leo, usiku ambao umeandaa, twasongelea kwako wateule wako, kanisa lako mahali hapa Bwana, ambapo umeinua ili tuzungumze kwako, tunene na wewe. Ni kweli mawazo yako ni mawazo mema, Jehova, unayotuwazia, unayowaza Bwana juu yetu ni mawazo mema, yako na mwisho mwema, yako na kufanikiwa, yamejaa amani, yamejaa furaha. Jehova, haleluya, ukuu ni wako Bwana, haleluya. Maira iriginigina raikuziriri bahanda makuza iere remazira iginegena makwaza ieriri harirariregene haribigiriginigizia. Haleluya. Usiku wa leo usikubali kuondoka kamwe katika anga hii imejaa nguvu za Bwana. Anga hii imejaa ukuu wa Bwana. Anga hii imejaa Kristo Yesu, Roho Mtakatifu wa Bwana. Maana aliahidi ndiye hutimiza. Si nguvu za mwanadamu zafanya kazi. Hizi ni nguvu ambazo hazichunguziki. Bwana Mungu, divine restoration, tunamwendea Bwana. Haijalishi ni miaka ngapi Ni siku ngapi, ni miezi ngapi ambayo imepotea? Ukweli ni kwamba Mungu anayerejesha ndiye aliyekuwepo hapo siku ya leo, atakuwepo. Ashanderema yuaitwa Alpha and Omega, Jehova Yesu iriginige makusa hili kabla ya vyote kufanyika alikuwepo, ilipofanyika bado yupo. Irigini wakati haitakuwepo atabaki kuwepo. Bwana Yesu